Moja, ndugu Isa Mkapali alipata kura zote. Kwa hiyo kamati ya maadili itaongozwa na ndugu Isa Mkapali. Kamati ya mipango miji wagombea walikuwa wawili. Ndugu Ashraf Mfaume alipata kura moja na ndugu Hidaya Mrisho alipata kura tatu. Kwa hiyo kamati hii itaongozwa na ndugu Hidaya Mrisho. Kamati ya uchumi ilikuwa na wagombea watatu. Ndugu Yusuf Nalino amepata kura moja, Suabu Msuweta kura moja, Abillahi Mniha kura tatu. Kwa hiyo kamati hii itaongozwa na ndugu Abillahi Mniha. Kamati ya kudhibiti ukimwi itakuwa na wajumbe wafuatao: Abdul Katani Hakika, Shafa Simba, Hamis J Namata, Majid Amri Mningonela, Rashid Mohamed Mtima na Yusuf Kateule. Bodi ya Ajira: Alfani Mtuhi, Radio Newala, Yusuf Mohamed Nalino. Kamati ya Ardhi: Hadija S. Matola na Shaibu Mohamedi. Alati Mkoa, Mwanahamisi Songa na Isa Lidumbe. Kamati ya Fedha: Yusuf Kateule, Abdul Katan, Rashid Mtima, mwenyekiti wa kamati ya maadili ndugu Mkapali, mwenyekiti wa kamati ya mipango miji ndugu Mrisho na mwenyekiti wa kamati ya uchumi ndugu Mniha. Lakini atakuwepo pia ndugu Aziza M. Mtukacha, Sara Mkulumwile na Shabani Mkauta. Mfuko wa jimbo: ndugu Ashra Kashaibu Mfaume na ndugu Halima Athumani Mnimesa. Upande wa watendaji: Rehema Bakari Amtukene, mtendaji wa kata ya Mkunya Mnekachi, na ndugu Samani nilimzoea Mkunya, kujua kama sasa ni bingwa anayepambana kule Mnekachi. Kwa nafasi ya mwanaume tarafa ya Mkunya ni ndugu Mboi Daudi Nyamwesa, mtendaji wa kata ya Mkunya. Mwakilishi wa NGOs atakuja kutangazwa baadaye kwenye kikao cha kwanza cha kamati ya mfuko wa jimbo. Kamati hii kweli kuna madiwani tunasema wageni, ingawa wenyewe hawapendi kuitwa wageni. Mgeni kwenye udiwani, si kwenye CCM wala kwenye uongozi. Kamati hii mwenyekiti wake ni Mheshimiwa mbunge ndugu Mohamed Rashid Mohamed Mtima. Katibu wake ni Sofia Clement Makungu, afisa mipango. Madiwani ndio hao nimewataja, watendaji ndio hao, na mtu wa NGO atatajwa hapo baadaye. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katibu.
Asante.